Mahali tulishiba kwa kweli, yaani tulikula huo ujumbe kwa wachungaji, kwa maaskofu, kwa walimu mbalimbali, toka tukiwa Sunday school mpaka sasa tumekuwa watu wazima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Sasa masikio yote yote yawe kwangu. Ni kweli tumekosea mara nyingi sana. Na mpaka kwaya nyingi zimetunga wimbo huo sana. Kwamba kikao kilikaliwa mbinguni kwa baba nani ni mtume? Au watu au tembee.
Hata sisi tumeimba.
Tembee. Kwembe. Haleluya. Ni kwamba watu wamechapia. Yaani wamechapia wakaongeza na vya kwao vingi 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 kabisa. Lakini kwa muktadha wa hilo andiko la Isaya sura ya 6 au mstari wa 8 ni Isaya, amina. Yupo kwenye njozi anaonyesha mambo hayo kwa nini jinsi gani akahubiri wanadamu, wanadamu kwa wanadamu. Sawa na Mungu.
Amen.
Hapo sio Mungu, amen.
Amen.
Asante. Shote ndio kama hivyo. Isaya anatoa. Nami naona kwamba akahubiri wanadamu kwa nini? Kwa wanadamu wenzake. Sio Yesu na Mungu. Barikiwa sana.
Haleluya. Jamani, tumesikia haya kote ulikosikia wakihubiri, walikuwa wanahubiri nini? Kikao kilikaa mbinguni. Sasa leo nimetafuta nikikute kikao, sikukikuta. Natafuta nione kikao walichokaa, na huyo Yesu anamwambia baba yake, nitume mimi, sikioni. Sasa najiuliza kiliandikwa wapi hiki kikao ambacho hakipo kwenye Biblia? Ukienda Agano Jipya ukikuti, unakuja huku ukikuti, hasa kiko wapi? Kiko hewani hiki kikao. Mungu atusaidie. Amen. Mungu atusaidie kuwa makini. Tunajifunza kitu kingine kwamba watumishi wanapotumika na hizi Biblia ni muhimu kwenda naye kwenye andiko analolisoma. Tulipokea ni mapokeo. Je, tungekuwa tunasoma alipoandika hilo neno la vikao mbinguni kukaa, tusingejua mapema kwamba havipo vikao vile? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka tuanze kwanza hapo. Tukijua hapo ndipo tuendelee sasa na ujumbe wa siku ya leo. Hiki ni kipisi kidogo ambacho nimetamani Shalom tu wa kwanza kuambia watu wengine wanapoendelea vikao vilikaa, tuwaambie sio kikao kilikaa Mungu na Yesu na malaika na wazee 24. Ndivyo wanavyotujaziaga, maana wanasema lilikuwa baraza kubwa kule mbinguni, alafu tukihubiri tunasema walinyamaza kimya wote, akajitokeza Yesu peke yake. Sasa aliyeenda kuona wakati anajitokeza Yesu ndo hatumkuti hapa. Alikuwa nani? Vyuo vya Biblia vifundishe wachungaji ili walifundishe kanisa vizuri. Amina wapendwa. Manake sasa hata wachungaji waongo, washirika waongo, waongo, tumekutana waongo. Tunapokea tunasema ndio, nami nakushuhudia, nami nashuhudia, nami nasema, na wewe unasema. Yeye mbinguni walikaa. Mungu atuhurumie. Imefika wakati wa Bwana wa kanisa kujua chanzo cha wokovu wetu. Wakati mwingine tulikiri hiki na mbingu zikawa zinatushangaa kwamba hawa watu mpaka sasa hawaelewi. Kumbe ni mtu tu, ni Isaya tu aliyepewa hiki kitu na Mungu ili akawaambia watu Isaya. Lakini ulimwengu, Tanzania, makanisa yote, maji madogo mengi, ni vikao vya mbinguni, ni vikao vya mbinguni tu vinaongelewa. Mungu atusaidie. Ameona kabla hajarudi Yesu. Shalom, tutambue hakika ya wokovu wetu ulitoka wapi. Haukutoka kwenye kikao hiki. Mpango wa kuokoa ulikuwa wa Mungu peke yake, ulikuwa wa kwake mwenyewe, wala hakuwa na wasaidizi.
Haukuwa na wasaidizi. Kwa mjibu wa neno, haukuwa na wasaidizi, kwa sababu Mungu alijua hao watu waliokaa pale, angewaita wote anaowafahamu hao awakusanye. Asingetokea wamsapoti kwamba kweli Mungu nasema kweli, maana hayuko mbele, angekubali vita ile kuja duniani kuuawa. Hakuna ambaye angekubali, hakuna ambaye angekubali. Haleluya, haleluya. Yesu mwenyewe amekuja kwa njia ya tofauti sana. Hakuja kama mtu hivi. Mungu aliuvaa mwili kwa sababu Yesu ni Mungu, akafanyika mwili, akazaliwa kwa Mariamu, ndipo wokovu wetu unapoanza. Haleluya, haleluya. Kuanzia kwenye vikao ni nafsi tatu tu zilizokuwa zinajua jambo hili. Nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hawa ndio walijua hii ratiba, jinsi ambavyo Mungu alikuwa akihangaika baada ya Adamu kupoteza neema, tumefukuzwa usoni pa Mungu. Mpango wa Mungu wa huruma yake unaanza kututafuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na somo hapa, ambalo lilikuwa limetubeba sana. Lilikuwa ni somo la Yesu kuwatuma wanafunzi wawili. Ameni. Kuwatuma wanafunzi wawili waende wakafungue punda na mwana punda, wamlete Yesu ili apate kupanda, ili asafiri akiwa amepanda punda. Haleluya. Yesu anawatuma, nendeni kijiji cha jirani, kijiji kinachowakabili, mtakuta punda na mwana punda wamefungwa, wafungueni mukanilete, mukanilete. Mtu akiwauliza msiwe na shida, mseme Bwana ana haja naye. Mbabe Yesu kwenye masuala ya mambo muhimu, yeye ni mbabe. Ukitaka muone Mungu lazima uwe mbabe. Kwenye masuala ya Mungu uwe mbabe. Katikati ya wapinzani wako lazima uwe mbabe, lazima uwe mbabe. Haleluya, lazima uwe mbabe katikati ya wapinzani, katikati ya watu wanaojadili vitu visivyoeleweka, unapotokea wewe lazima uwe mbabe. Usipepese macho yako, usitetemeke, usigugumie kusema. Lazima uwe mbabe kusema uzuri wa Mungu na ukuu wake na wema wake. Haleluya, haleluya, ni muhimu sana. Yesu mbabe anafungua punda wa watu bila kuomba. Wanaoenda kufungua wana upako ambao Yesu ameshauachilia kwao, kwamba mtakaposema tu watanyamaza kimya. Hivi nani unafungua ng'ombe wake alafu anakuachia tu unaondoka naye? Ni rahisi kweli? Rahisi kufungua mnyama, kufungua mfugo wa mtu, wewe unaondoka naye? Si rahisi. Na hata huko hatusomi pengine, tunamwona ni Yesu peke yake aliyetumia amri ya ubabe, nenda kalete punda. Haleluya! Amekuja aliyefuga. Bwana, mbona unafungua punda wangu? Bwana na haja na tulia. Anatulia, anaruhusu punda waende, hana cha kusema. Sikiliza mpendwa, huyu Yesu mamlaka alionayo inatisha kama nini. Ameni, wana wa Mungu, mamlaka yake ni kubwa. Hakuna haja mtu kukudanganya wala kukuchanganya. Mamlaka iliyoko kwa Yesu ni kubwa mno, kubwa mno, kubwa mno. Yesu ana mamlaka.
Akitaka kufanya jambo kwako, hakuna babu wala bibi wala mjomba, shangazi, baba, mama atakayezuia. Akitaka yeye anapasua njia, lazima atafikisha kusudi lake kwako. Haleluya, atalifikisha tu. Hata wangejenga magogo mengi wazuie, wazuie, aisana kupitisha kwa juu, kwa sababu yeye ni wa juu, yeye ni wa juu, mambo yake ni ya juu, matendo yake ni ya juu, yana viwango vikubwa mno. Haleluya, haleluya, yana viwango vya kutisha. Ndio maana ninampenda huyu Yesu kwa sababu nimeona nguvu yake ilivyo kwenye viwango vikubwa sana. Naelewa Mungu jinsi alivyo kwa huyu Yesu wa Nazareti, matendo yake yalivyo, kazi zake kanisa. Amini kwamba tuliye naye ni mbabe, hakuna adui anainuka juu yake akaweza. Manake tuliye naye ni mbabe. Kamanda huyu ni mbabe, mbabe mno. Anaweza kupiga, anaweza kuchinja, anaweza kuua, anaweza kufufua, anaweza kuinua, anaweza kubariki, anaweza kuponya, anaweza kufanya. Haleluya! Mungekuwa mnamshangilia Bwana wakati mwingine, kwa sababu ndivyo tunavyoishi na ndivyo tunavyofanyiwa na ndivyo ambavyo tunaishi sisi. Hatuishi kwa sababu tunafunga milango ili maadui wasiingie. Hapana,
Amina. Amen.
hatuishi
Amen.
hatuishi sio kwa sababu tunarudisha milango ndio maana hatuzuliki. Hapana, yuko anayekesha, hana mlango wa kuingilia, yote milango yote yote, akipita kwa juu kwa yani yeye sawa tu, popote anapita kuingia ndani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Leo natamani tuone kitu kingine hapo. Kitabu cha Samueli mlango wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili mlango wa pili mstari ule wa 13. Samueli 2, Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa 13. Samueli 2 mstari wa 13.
Samueli 2 mstari wa 13.
Ndiyo.
Biblia inasema, huyo Yoabu naye mwana wa Seruya na watumishi wa Daudi wakatoka wakakutana nao karibu na ziwa la Gibeoni. Wakaketi hawa upande huu wa ziwa na hawa upande huu wa ziwa. Abneri akamwambia Yoabu, tafadhali vijana hawa na waondoke na kucheza mbele yetu. Yoabu akasema, haya na waondoke. Basi wakaondoka wakaenda upande wa pili. Kwa hesabu yao watu 12 wa Benjamini na wa Ishiboshethi mwana wa Sauli na watu 12 wa watumishi wa Daudi. Mstari wa 16. Wakakamatana, kila mtu akamshika mwenziwe kichwa chake na kutia upanga wake katika ubavu wa mwenzake, wakaanguka pamoja. Hata mahali pale pakaitwa Helkasi Hasulimu. Napo ni katika Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ameni, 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 ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema chanzo. Chanzo. Kuna chanzo ambacho leo tunatamani tukichimbue, chanzo cha matatizo. Ameni, amina. Hiyo Biblia tuliyoisoma Inaanza kwa mtu mmoja anaitwa Absalom. Absalom. Hawa vijana wawili, nia ni chanzo. Ameni. Kusudi ni chanzo. Naomba uelewe, kusudi la somo ni kujua vyanzo vile ambavyo vimekuwa vya baraka au vya mateso vimetokana na nini. Chanzo cha baraka, kama nitajua kilitokana na nini, maana yake nitajua namna ya kukitunza kile chanzo cha baraka. Kama ni chanzo cha mateso, maana yake natakiwa nijue kwamba hiki chanzo ni mateso na kinakomeshwaje ili mateso haya yasidumu kwenye kizazi changu. Daudi alishindwa kumaliza kile chanzo. Ameni. Alishindwa, alifeli mtihani kwenye chanzo cha lile tatizo. Ameni. Amina. Naomba kama unapata haraka, hebu nipatie hilo somo mara moja. Hapa limechanganyika, halijakaa vizuri sana. Habari za binti mmoja ambaye kaka yake alimfanyia vibaya. Ameni, amina. Kaka yake alimfanyia vibaya. Alipofanya vibaya, yule kijana alimtamani dada yake. Alipomtamani dada yake, akapata rafiki wa kumtia moyo kutenda dhambi. Alipata rafiki, Biblia inaeleza na jina la rafiki yake. Alipata rafiki wa kumtia moyo. Huyu kijana aliamua kusema uongo, akalala akajifanya naumwa. Akamwambia Mfalme Daudi, mtume dada yangu Tamari aniandalie mkate, aniletee nile, mimi naumwa. Baba akasema, dada, kamsaidie kaka yako, anaumwa, amelala pale chumbani, anahitaji chakula. Alipokwenda Tamari akamwambia, niandalie mkate. Tamari akauandaa mkate. Amen. Amen. Alipoandaa ule mkate, Absalom, sio Absalom, yuko huyo Absalom ndiye aliyelipa kisasi. Yupo mwenzake hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipo peleka mkate akawafukuza wale wengine, akasema ninyi ondokeni muende, kwa mujibu wa Biblia. Akamwambia dada yake, ingia hapa. Alipoingia pale, kaka akamshika dada yake akamtweza nguvu. Kwa mujibu wa Biblia, alipomtweza nguvu akamfanyia kinyume cha mpango wa Mungu kwa Tamari. Ameni. Tamari alikuwa na kaka yake. Kaka yake Absalom alikuwa kaka yake na Tamari. Amnoni alikuwa na yeye ni mtoto wa Daudi, lakini sio wa mama mmoja. Ameni, ameni. Sio wa mama mmoja, alikuwa wa mama mwingine. Absalom alipopata habari ya kuumizwa kwa dada yake Daudi, habari zilipomkuta Daudi hakuchukua hatua. Daudi akaona kawaida, Daudi hakushughulika nalo. Baada ya miaka hiyo iliyoandikwa hapo, Absalom alilipa kisasi na teso la familia ya Daudi liliendelea sana, lilikuwa baya sana kwa mujibu wa maandiko.
Haleluya, haleluya, haleluya. Chanzo ilikuwa kizibwe pale pale ambapo huyu alishakosea. Kwa hiyo damu zile zikaanza kumwagwa, huyu anamuua huyu, huyu anamuua huyu. Lakini Absalomu alimuua Amnon kwa sababu alimbaka dada yake.
Samueli wa pili 13
Samueli wa pili 13. Samueli wa pili 13. Haleluya. Naomba usome
anzia 6.
uanzie 6 mstari wa 6.
Samueli wa pili 13 mstari wa 6.
Ndiyo.
Biblia inasema, basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu, nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuleta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usiniteze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kuisikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamteza nguvu, akalala naye.
Amen. Tosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nimeelezea. Umeona navyosoma ndivyo nilivyokuwa naeleza. Amen. Amen. Haikuisha ile kesi. Alipofanya vile, ile familia ya mama alikotokea Tamari haikulizika kabisa, haikulizika tena. Alimuua kwa mwaliko, alimwalika, wakaalikwa, akawaambia waje, wakaenda kwa ndugu yao. Yeye amesahau. Ni baada ya miaka kama mitatu, Biblia inasema wamesahau kwamba kuna tukio, wamesahau kwamba kuna tukio lilitokea. Chanzo cha tatizo unalolipitia, chanzo. Daudi anafikiri watoto wake wana amani, kumbe amani haipo pale ndani kwenye ile familia ya mzee Daudi mfalme, hakuna amani. Amnoni anasema kama alifanya hivi kwa dada yangu, lazima nitamuua. Wanakwenda miaka hiyo, lakini Absalomu anatafuta siku ya kumuua Amnoni. Chanzo cha tatizo. Hakuna jambo ambalo linapita kwenye maisha yako lisilo na chanzo. Kila jambo ambalo unakutana nalo lina chanzo chake. Chanzo. Amani.
Amen.
Chanzo.
Chanzo cha shida, chanzo cha magonjwa yasiyoisha, chanzo cha matatizo, chanzo cha familia kufarakana, chanzo cha familia kutokufanikiwa, lazima kipo chanzo. Biblia imeandika watu kuwabariki. Mungu anasema mutabarikiwa mjini, mutabarikiwa mashambani. Anaahidi kubariki watu. Kusudi la Mungu, hata haya yanatokea mpaka kwenye makanisa, mpaka kwetu tuliookoka, yanatutesa kwa sababu hatujui chanzo cha tatizo nyumbani kwenu, huko ulikoishi, mangapi umekutana naye. Usilaumu mume wako, usilaumu mkeo, kwa sababu chanzo, tafuteni chanzo. Haleluya. Tafuta chanzo, tuache kulaumiana, tuache kunyoshiana vidole. We mwanamke wewe, wewe mdogo wangu, wewe kaka, wewe mke wangu, wewe mume wangu, wewe inaonekana wewe mwanamke ni wewe. Tafuta chanzo, yuamkini si mke wako, ni wewe. Hey! Wewe ndio unatembea kwenye roho, wewe ndio unasafiri na hiyo roho ambayo leo inaonyesha mateso kwenye familia, inaonyesha matengano kwenye familia, inaleta vita kwenye familia. Inaweza ikawa kwa mke ikaleta shida. Lazima kunapotokea mambo ambayo pamoja na wokovu wetu tunapokutana na milima ambayo inaleta shida kwenye familia, sio wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kutaka kujua chanzo. Yakaya mama, chanzo cha tatizo, chanzo cha tatizo. Usiku nimepata shida. Mungu anataka kuambia watu viko vyanzo vya tatizo, wanavijua, wamenyamaza kimya. Unajua chanzo cha shida unapitia, na kuna vyanzo vingine hatutajitatua wenyewe, lazima twende kwa kuhani. Viko vyanzo.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Vyanzo. Mimi sikujua, nilikuwa Mkristo, sikujua. Nimeokoka, mazingira ambayo nimekuwa nikiishi hapo nyuma. Najua imani inajengwa. Amina. Imani inajengwa na imani inakuwa. Inatoka viwango vidogo kwenda viwango vikubwa. Ameni. Mamangu alikuwa mke mkubwa, babangu alioa mke mdogo. Ngoja nikufungue hapo. Alioa mke mdogo. Baba yangu, mama yangu mimi alikuwa ndio mkubwa. Baba akaoa mke mdogo, akamwacha mama, akaenda kwa bi mdogo. Mama akawa anatulea kwa shida. Ameni. Nanisikia? Mimi nimeolewa, sisemi mwingine. Nilikuja kujua baada ya kuanza kutaka kujua. Unajua, wakati mwingine unachukua hatua ya kupeleleza maisha yako mwenyewe, unapeleleza hapa kuna nini kinachoweza kuleta majuto katika maisha yangu, kipi? Anyway, nikijue kabla hakijazaa. Ameni, amina. Kabla hakijapasuka kikazaa watoto, kikaleta shida. Nilianza kutafuta nikiwa kwenye timu za waombaji, nikaanza kutafuta, natafuta. Baada ya nini kutokea? Mume wangu akaondoka akaenda kuoa mke mwingine. Nisikilize, alipooa mke mwingine, watu wengi walimlaumu sana, walimlaumu sana, lakini baadaye ikaja kuonekana ni mimi ndio mwenye tatizo la kuachika, wala sio yeye. Kwa Sababu yeye baba yake alikuwa na mke mmoja, hakuoa mke mwingine. Lakini mimi baba yangu alioa mitala, alikuwa na mke mdogo na baadaye akamtelekeza mama. Ikaja ikatokea kwangu vile vile, akaondoka akaniacha na watoto, akaoa mke mwingine. Mungu akajitokeza kwa watumishi wa Mungu akasema, Jeni, huyu mama amekuwa akitembea na roho ya kuachika. Nijiweke mfano wangu mwenyewe. Nilikwambia sipendi mifano ya watu wengine, maana sielewi kama ni kweli. Nikaanza kupata shida kama mama yangu alivyopata shida, na mimi nikaanza kupita kwenye ile shida. Nilipojua kwamba hili jambo liko kwangu, lakini mambo yameharibika, hayawezekani tena. Baba akishapotea, hayupo, hakuna kujulikana aliko, alishahama kabisa, hayuko, wala hayuko mkoa wa Mbeya, hayupo, hakuna namba zake, hayupo mpaka leo. Wanasema ningalikuwa nilitafuta ni mimi, hukumu hii kwangu ingekuwa kubwa, lakini mimi sikuwahi fundishwa hiki ninachokufundisha wewe. Maana yake ningeweza kupangwa ya roho isingenishinda. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, unaelewa? Amen. Unaelewa? Mtoto wako ataoa, ataacha. Kama hutakuwa msikilizaji sana wa vitu vinavyokufundisha. Nimepitia mateso makubwa kama mjane asiye na mume miaka 25. Mjane asiye na mume, lakini yuko huko anaishi. Kwangu ile roho ikaja kwa nguvu mara 5 zaidi kuliko ilivyokuwa kwa wazazi wangu. Ninaporudi kukuambia, Mungu huwa anasema, Maria, ninapokupitisha hapo, kuna watu nyuma yako utawajenga kwa imani, utawafundisha. Mungu amesema na mimi mara 3. Ninapoongea na kanisa, ushuke niangalie tu kwamba huyu mama, sikiliza, nimetumwa kwako kukwambia habari hizi. Haleluya. Nilipojua, niliwaendea makuhani nikawaambia, kwangu kuna shida hii hapa, ninataka msaada. Lazima mzizi ukatwe, lazima kisiki king'olewe, ili wanaokuja nyuma yangu wasipite hapa. Mateso haya yaniishie mimi mwenyewe, yasihamie kwingine. Ameni, ameni. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni Mungu wa rehema, ni Mungu anayeweza kubadilisha mambo, ni Mungu katikati ya kusanyiko hili. Na kuna mwingine ananisikiliza hayuko mahali hapa. Ukigundua haya ninayokuambia kwako yamefanyika, fanya haraka kuziba ufa huo, usije ukaanguka nyumba yako ikabomoka bure bure kabisa. Watu wengi leo wanalaumiana, kila mmoja amnyosha kidole mwenzake, anaonekana huyu ndio mbaya, huyu ndio amekosea, huyu ndio mbaya. Harudi kukumbuka alikotoka, angalia alikotoka, familia yenu ilikuwaje, kwenu kuliishi namna gani? Lazima wana wa Mungu, kuokoka ni baraka, kuokoka ni neema, kuokoka ni faida, kuokoka ni utajiri. Lazima turudi tuone vyanzo vya matatizo.
Amen.
Yakariamus. Oh Yesu, Yesu. Nimesema ningelikuwa nilifanya mimi, ilikuwa ni gharama kubwa mno kwa dhambi tuifanya. Mimi sikuwa najua kwa sababu wazazi wangu ndio waliofanya. Jana nimekwambia habari ya niliyemfuata wa kiume. Jana mimi nilikwambia kilichokuta kwenye dhambi ya mababu Ikapita hapo ikaja kumpiga kaka yangu. Wanawake mpo?
Amina.
Mpo wanawake wa Kitanzania?
Amen, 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 amen.
Wanawake wengi wakishatajirika, wakiwa na mapesa mengi, wanatembelea magari makali makali, wanasahau ndoa zao, wanaanza kufukuza waume zao, wanaanza kusema potelea mbali, wala mimi sina habari na wewe. Watoto wamebaki katikati. Hiyo laana itakula wanao,
Amina. Amina.
itakula watoto wako. Hawataweza kuishi kwenye ndoa, hawataweza kuishi na wake, hawataweza. Huyu baba atakapoanza kulani, asipopata neema ya wokovu, naongea na kanisa, naongea na Watanzania wote wanaonisikia, wanaosikia, usijivunie utajiri wako ukamkanyaga mume wako ukaona hafai.
Amen.
Watoto wako watakuwa hayawani duniani, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa, hawataweza kufanikiwa.
Amina.
Itakuwa ni tatizo kubwa mpaka amekufa hana mke. Mtu mkubwa miaka 57 ameenda kaburini, lakini hana mke, ila anaye mtoto. Chanzo ni bibi kumkanyaga babu na kumtupa chini. Mzee akanyanyuka, amejiumiza. Mzee akasagia meno, laana ikatembea. Laana tuliookoka, kata mzizi, acha kuogopa, acheni aibu, acheni kusema nitaonekana mimi, labda mimi sikuokoka. Si kwamba ukuokoka, umepata neema ya kusikia, umepata neema kabla ya kufa mama, umepata neema ukiwa hai baba, umepata neema. Kiokoe kizazi chako. Haleluya, haleluya! Kiokoe kizazi chako, kiokoe, kiokoe. Watu wasikudanganye. Ziko imani zinasema mtu akipita mbele akaombewa sala ya toba, kila kitu kimekwisha. Sio, kinachosamehewa pale ni dhambi. Dhambi ndio unayosamehewa, lakini sio haya magumu ambayo watu walizindika wakanywa madawa, watu wamefanya mambo ya ajabu, watu wamefanya mambo ya ajabu, watu wametoa mimba, watu wameua, watu wamefanya vitu vya vituko, alafu anasema sala ya toba yatosha. Haitoshi. Kajiweke wazi kwa madhabahu yako, jipeleke kwa kuhani ambaye unajua, ambaye neema ya Mungu atakusaidia. Haleluya. Jipeleke huko, jipeleke huko, jipeleke huko. Wengine wamefungwa na sadaka. Tulitoa kwenye madhabahu za mapepo, tulitoa kwenye madhabahu za makuhani wachawi, wakapeleka sadaka zetu kwenye madhabahu ya Baali. Zimetufunga maisha, zimefunga baraka, zimeleta ukame. Mtu alewi, anamtumikia Mungu, anafanya vya Mungu, wala hajui dhambi yake ni ipi, lakini hakuna kutoka kimaisha, hakuna kutoka, hakuna. Hata angegeukia kuna kuhaoni, wenzake wanaona njia hawezi kuona. Hata kama atasema mimi sitendi dhambi, sadaka ya mtu ndio uzima wake, sadaka ya mtu ndio yeye, sadaka inaponya, sadaka inanena, sadaka inakupisha na maadui, sadaka inakufanya uishi maisha bora, sio bora maisha raboya makandabo yakasakate hoya makai.
Amen. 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 Asante Yesu. Amen.
Sadaka ni uzima. Leo Wakristo wengi kwa kusalisali makanisa hapa na pale, tumepeleka sadaka kwa miungu bila kujitambua, tukafungwa huko bila kujua.
Amina.
Hey, hey, watu wengi watateseka mno kizazi hiki, wataumia mno kizazi hiki. Tumepiga magoti Mabaali, Ilibo yaserika. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Hiki ndicho umenipa. Yakakaka. Huisi. Ikaru. Ikaru. Ni mbaya mno. Sio kidogo. Sio kidogo. Kanisa likishajaa watu wa namna hii haliwezi kupanda, haliwezi kuendelea, haliwezi kuona, haliwezi kuwa na matunda hata siku moja. Haliwezi.
Amen.
Haliwezi. Haliwezi. Likishajaa watu hawa ambao wametoka familia za kichawi, familia za miungu, familia za watu wanaoabudu mashetani, tukaenda na kwenye makanisa, tukakutana na madhabahu za wachawi na wachungaji na wachawi, wakasema tutoage na sadaka, tukajenga na majengo yao, kumbe tunapeleka kwa shetani sadaka zetu, tunazikomboa. Lazima tuzikomboe, lazima tuzikomboe, lazima turudishe haki zetu, lazima hivyo vyanzo lazima tuvichimbue na tukata vishiki na mizizi, tuachane nao wasipate pa kutufuata. Ajalishi watupiga picha kwenye makanisa yao, tunazifuata picha zetu, tunazifuata kuzikomboa, tunazifuata. Ajalishi wameshirikisha wapi, ajalishi wamepeleka kwa nani, ajalishi wanangu wamepeleka kwa nani, tunazifuata picha zetu, lazima tuzikomboe kwa damu ya Yesu, kwa majira haya ya msimu mpya, kwa majira ya kwamba, kwa majira ya Mungu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukawa unadhani mwanangu haelewi, mambo ni magumu, hatuelewi ni nini, wachungaji wanaomba, hatujui ni nini. Kumbe kipo chanzo ambacho kama mzazi ndio wa kwanza kuanzisha chanzo cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libariki. Haleluya. Hey. Hey. Nikasikia watu hawa wananipenda, lakini walifanywa vibaya mno, wamefanywa vibaya mno. Kuna kesi mmefuta mdomoni, ulimwengu wa roho wenzenu wameziandikia hizo kesi zenu, zitafufuka siku moja, tena kwa kiwango kikubwa.